Unalia pole, nalia pole sana.
Pole, nalia pole sana.
Yaani hapa hakuna mechi atakayoshinda. Jana kila mtu kapata anachostahili. Sisi jana tumepata funzo zuri kweli kweli. Tena kuelekea mechi ya Mamelodi Sundowns tumepata funzo zuri kweli kweli. Yaani kuna namna hii mishipa inaitwa nerve imeshtuliwa, imekaa vizuri kwamba guys we need to wake up na tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, na ile pressure tuliyokuwa nayo ya Mamelodi, ile pressure jana ndio imeondoka. Unajua tungeenda kwenye mechi ya Mamelodi tumeshinda mfululizo na nini, yani expectation pia zingekuwa kubwa na pressure kubwa kwa wachezaji.
Kubwa kubwa kubwa.
Kwa nao tunakwenda kwenye game ya Mamelodi Sundowns, pressure imeshuka. Umeelewa? Tumerudi kwenye level ya kawaida sasa ya kwenda kujiandaa vizuri bila pressure yoyote, bila nongonongo lolote kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo sisi jana tumepata funzo. Wauza ukwaju jana wamepata ubingwa wao.
Hata
Wamepata uchampioni wao sababu wao ubingwa wao kwa msimu ni kumfunga Yanga.
Yanga.
Wakitokea hawajamfunga. Na ndio maana misimu yote hii wachambuzi wamekuwa wakiwapigia kelele Azam, nyie mpaka muifunge Yanga. Kwa hiyo jana ndio wamepata ubingwa wao, uchampioni wao.
Pata uchampion.
Ndio maana jana baada ya mechi umeona wamevua mashati, funga vibwebwe, vigoma, wanakata mauno. Yaani unasema kuna World Cup final imepigwa pale Argentina France, alafu Argentina ndio wanashangilia.
Ah, shangilia.
Kumbe tu ni wauza ukwaju wa moja wa mbande huko wamepata point 3 za kwenye msimamo. Basi sherehe nakwambia, vifijo na nderemo, mwaga mauno pale.
Mwaga maono.
Unapita kona unaona Zaka vua shati kafua kibwebwe na magoma. Shaka vipi pointi 3 tu.
Pointi 3.
Wanasikia raha, ndio championi wao eh? Makolo sasa na wao wamepata uchampioni wa viherehere. Unajua Makolo
Kumbe jana tumepata machampioni wawili.
wawili, kuna championi wa kuifunga Yanga na kuna championi wa kiherehere ambaye yeye hahusiki na kashuka kwenye msimamo na amechekelea, amefurahia yeye kushuka kwenye msimamo.
Championi wa viherehere. Amefurahia.
Sasa Makolo ukiangalia fixture yao, ratiba yao inayokuja mbele, Ali Dar es Salaam, Ali Misri, Ihefu Singida, Yanga Dar es Salaam.
EF ni kule Mbarali kule.
Unalia Ihefu kwa Singida liki.
Ah, Liti.
Alafu kuna Yanga Dar es Salaam. Hapa ndiko Jennifer Mgendi anaporudi hapa.
Nalia pole, nalia pole sana.
Unalia pole, nalia pole sana. Yaani hapa hakuna mechi atakayoshinda
Hizi nne.
hata moja, shekhe, chukua maneno yangu, hata moja atakayoshinda hapa hamna. Kwa hiyo jana ndio kiherehere chao kimemalizika pale, na wao wakatumia nafasi ile kufurahi.
Okay. Makafurahi.
Kwa hiyo jana na waandishi, jana naona waandishi wanakuja kunioja Lwata, wananikimbilia kwa furaha.
Wana furaha, wana furaha.
Unaelewa? Yaani nikaona Yanga kama hiyo nyota ya jaa ilivyo, yani ukiambia unakuja kuiona unashangaa ndio Yanga yani kufungwa watu hawaamini.
Unashangaa.
Yaani Yanga ikifungwa inakuwa jambo la kushtua.
Hawaamini.
Waandishi wanakimbia, yaani mmefungwa bana.
Vipi bwana? Kuna swali anakuuliza akiwa excited.
Mmefungwa bana. Mnajisikiaje? Yaani kumbe wanavyojisikiaga wenzetu watu hawaamini kama Yanga tukajisikia hivyo. Niwaambie ndugu zangu waandishi, nanyi kijana mmeenjoy kidogo eh. Mmeona Yanga imefungwa, mmepata cha kuandika.
Cha kuposti.
Jana nimeona wachezaji wa Azam wanachambuliwa kuanzia goalkeeper mpaka waliokaa benchi. Huwezi kuamini. Yaani wachezaji jana wanachambuliwa.
Mpaka alikaa benchi.
Anapostiwa huyu, huyu kapostiwa huyu, na kapostiwa huyu. Yaani wanasifiana tu. Kumbe timu yenyewe Yanga kaipita. Sasa hii pointi 8 hiyo timu inayosifiwa hiyo. Yanga pointi 8 ameikata kwenye msimamo.
Imepitwa pointi 8.
Pointi 8. Lakini imesifiwa.
Licha ya jana kufurahi. Jana nao championi wao wa jana.
Yaani wao si ubingwa wao kuifunga Yanga, lakini point gap ni 8 hawa wanaochekelea kuifunga Yanga. Kwa hiyo nikasema sasa tumerudi kwenye default mode. Na wana Yanga wanajua kabisa Yanga inapoteza mchezo mmoja na shinda michezo 21 inayokuja mbele huko. Tukifungwa mmoja tunapiga mingi mfululizo. Kwa hiyo kinachofuatia baada ya kufungwa na Azam huko mbele ni vilio.
Ni vilio.
Vilio vitakuja vingi vya kila aina.
Ali, kuna msemo wa zamani nimeusahau hapa. Kuna mtu akiwa anapata hasara alafu anafurahia. Huyu anaitwa nani? Maana anapata hasara.
Huyo ni tajiri huyo shekhe. Huyo ni bilionea huyo. Bilionea unajua kuna vipesa vitu vidogo vidogo kama hivi vikitokea hivi. Unaangalia balance yako kwenye account bank inasoma vizuri.
Bank.
Oh, bana, kweli makini kidogo na biashara hii, hizi milioni 300 zinapata hasara hizi. Kweli makini kidogo. Unaelewa? Hiyo ni level ya. Alafu nikwambie kitu kijua sasa, nikwambie kitu jana. Nimeangalia mijadala kwenye magrupu ya Makolo. Wanajadiliana, kuna mtu mmoja mtu kanipenyezea taarifa.
Upo kumbe.
Alafu mimi si intelligentsia. Lazima uwe ndani mle uangalie.
Viongozi wa Yanga.
Hapa vipo. Sisi watu wa intelijensia, kwa hiyo unaingia kwa namba nyingine, unaingia magrupu yao kuanza kuwatazama. Wanaambiana jana, mbona Yanga kafungwa, hatuoni mashabiki wao wakitukana wachezaji kama sisi. Umeona wewe kuonyesha?
Zipo, hebu nikumbushe.
Wamejadiliana hapa hii. Oh.
Kwamba wameshazoea wao wakifungwa.
Nikipata video za mashabiki wa Yanga walalamika kuhusu jana, tumeni humu. Mashabiki wao wengi wanasema tokea mpira na uchovu wa wachezaji, sioni wakilalamika kama sisi tukifungwa goli. Mimi natafuta malalamiko nimekosa, nimeona wanatetea wachezaji wao. Yanga wameshakomaa, hawamtukani kocha wala refa, wanasema wachezaji wao tayari. Yaani hawa ni madunduka kwenye grupu lao. Wanasema Yanga bwana wameshakomaa.